Naweza kuambia Wakenya kwamba tapeli ni tapeli, ule mzee ni tapeli kweli.
VAT has been increased from 16% to 18% in the budget that is going to be read by John Mbadi.
Serikali ya Mheshimiwa William Ruto ndio serikali ya kwanza dunia mzima hapa Kenya kufanya wanafunzi wetu wakose pesa kwa shule. Ndio serikali ya kwanza madawa inakosekana kwa shule kwa zaidi, na ndio serikali ya kwanza kwa wizi katika nchi ya Kenya.
And the economy of Kenya is always stabilized when innocent Kenyans have got money in their pocket.
What do you do to make sure that there is money in circulation? The government must pay all pending bills.
Singapore. Canaan we are going.
Ruto is taking us to Somalia.
But Singapore.
To Somalia.
So we are talking about tax exemption. Yes, Mr. Ganga. Do you think Ruto is making sense to exemption of this tax?
Mimi kulingana na mimi, kwa jina naitwa Salim Ganga.
Yeah.
Kwa maoni yangu na kulingana vile ambayo nimeona, naweza kuambia Wakenya kwamba tapeli ni tapeli, ule mzee ni tapeli kweli, kwa sababu wakati ile ambaye pay as you earn ilikuwa inawekwa na ilipe na watu kuanzia wapi mpaka wapi, yeye alikuwa akiwa MP, na imesonga kwa hii muda ambayo tumeepuka mpaka 2024 alikuwa akiwa president, na watu wakasema kwamba hii tax unalipisha watu ni mingi, na yeye mwenyewe hakushughulika mpaka akaua watoto more than 100, watoto more than 100 wakakufa, vijana Gen Z. Na after that amekuja hapo tena anakusema kwamba ametoa 2026. Hiyo ni kuonyesha kwamba alikuwa anataka kutuwekea ili tuweze kumchagua tena. Hiyo ni kuonyesha kwamba yeye ni tapeli wa hali ya juu. The only way unastahili, naweza kuambia Wakenya ni kwamba wanastahili kumkubalia hiyo story yote ya kutoa tax, but next year wa make sure kwamba huyu bwana ameenda nyumbani pamoja na wenzake wale ambao wanashirikiana pale, kwa sababu hakuna chochote ambaye Ruto anaweza kuambia watu kama nimeifanya hata nini. Hii ni jambo ambayo anafanya haisaidii chochote tu. Anastahili kuelewa kwamba nambari kubwa ya watu wale ambaye anasema kwamba amekata more than 100 companies ambayo zimekuwa katika nchi hii imeshatoka ikaondoka kabisa completely na ikaenda kwa nchi zingine. Je, hata akisema nimetoa, wale ambao anakaa wanapunguziwa ni polisi, hao ndio wamebaki na walimu, ambaye hao ndio tunaweza zungumzia, maconstable wa polisi na walimu ndio hao ndio watakayezungumzia mambo yao, hao ndio wanazungumzia. Sasa hao watu, hiyo story ambayo anafanya si kwamba sisi ni watoto wadogo, ni tunaelewa na anastahili kuelewa. Wakenya tuwaelezee hadi mwingine. Unaposikia hiyo message, tafuta mwenzako mwelezee, umake sure kwamba hii story yake imeisha once and for all.
Yes, Mr.
Logistics.
Logistics. Yeah. Kwa maoni yako, wewe unaona hii serikali inafanya vizuri kwa hii tax exemption?
Ni kweli mimi na support serikali ya William Samoei Ruto 100% kwa mienendo yake, vile anatembea, vile amepanga mambo yake, vile ako na agenda. The only president mimi nishaiona ako na agenda ya mwananchi wa kawaida, His Excellency the President William Samoei Ruto. William Ruto vile alikuwa inaugurated pale, alisema atapigana na mabwenyenye wanyanyapaa, wale watu ambao wa makaburu, wale madelamoni, wale watu ambao wananyanyasa. Hapo alikuwa anaangazia the family of former president Uhuru Kenyatta. Hao watu they were exempted on this tax earlier before. So alikuwa anataka mataxes zitoke huko, akizikusanya zikuwe pamoja. Sasa hivi from where I sit, inakaa William Ruto amesha stabilize government. That's why ameanza kurelease kuweka ile policy yake ya bottom up, bottom up. Sasa hivi imeanza kufanya kazi. Ana ule mtu wa chini saa hii.
Umesema ameanza kazi kutoka bottom up, yet the students are still crying.
Yes.
Mawazazi wamekuwa tax exempted, ndio wanakuwa tax exempted, but the commodities are still, the taxes are increasing.
Which kind of commodities, ladies and gentlemen? Have you gone to any nearby supermarket and have you seen how the commodities have been stabilized? Me, I'm a bona fide entrepreneur. Currently, I'm finding unga at my disposal. Yet, the environmental nature, hata huko kwetu nyumbani haizalishi mazao vizuri juu ya mvua. But sahii miche watu sahii wanalima na hata kama hawajapata kitu yoyote, but kwa maduka unapata bei ya unga, si ile unga ya William Ya Uhuru Kenyatta ile tulikuwa tunanunua at 250. Saa hii the least unga ile utapata ni pembe ugali at 145. That one is a very recommendable, remorseful price. William Ruto has done a tremendous job. Hao watu wengine mavibaraka wadogo wadogo wale wanapiga kelele, wale people who have used to opposition, hao ni watu wamezoea opposition politics, ama wanaongea ili waitwe kwa meza wakule. Mimi nakuambia niko na marafiki wengi ambao wakipewa pesa sasa hii they will abandon that opposition, waingie kwa serikali. It's only that they have not been rich. That's why they are getting a lot of tantrums.
Okay, hold it there. Let my fellow president.
Logistics anaongea vizuri tena, amemaliza vizuri. I'm very happy with the way he has finished, kwamba kuna watu ambao wakipewa pesa watajoin.
Yes, what I join.
So you can only join this government if you have been bribed. That is what he means. Na anamaanisha yeye hakujoin bure, alifanya nini?
All right.
Yeah, that is what he means. But let me give you an example of Kibaki. When Kibaki was president, Kibaki hakuwa anaambia watu ati nimefanya hii, nimefanya hii. We could see with our eyes. His actions spoke for him. Lakini hii serikali unasikia my brother who is my very close friend Logistics anasema mambo ya unga imepunguka. Let us speak the truth. In an economy where there's no money in circulation, hata urudishe unga ikuwe 1 shilling and people have no 1 shilling in their pocket, they will still die. What you do, first of all, you have to make sure there is money in circulation. You have to make sure that there is money in circulation so that you give people the purchasing power to purchase unga, so that ukirudisha hata urudishe unga ikuwe shilingi 1 na hiyo shilingi 1 haiko in circulation, watu hawana shilingi kwa mfuko, they will still die hungry. So it is not a matter of the price. It is a matter of I mean, it is a chain. It is a chain. Do people have that purchasing power? Hata ukirudisha unga, hata urudisha leo 50, do they have that purchasing power? They don't have. So make sure there is money in circulation. What do you do to make sure that there is money in circulation? The government must pay all pending bills to take money back to circulation. The government must stop borrowing locally to take money back to circulation. Those are the steps that the government should take so that hiyo unga ya 145 yenye amesema mtu aweze kuafford kununua. But right now as we speak, tunaambiwa vitu ziko chini but people cannot buy. Umesikia watu 2 million are facing starvation in Kenya. In how many counties? 32 counties. 2 million people in 32 counties. Inamaanisha hatukuwa tunajua kwamba kutakuwa na wakati kutakuwa na starvation, na Ruto amekuwa akiimba vile tume nini vile tumevuna, we have stabilized the economy, mavuno ya mahindi imeongezeka. Alituambia mavuno ya mahindi ni 67 million bags. Kenya Bureau of Statistics wakamkanusha wakasema hapana, sio 67, ni uongo, ni 47 million bags. So we must go to the basics one. Haifai tu waambie watu bei ya unga tumepunguza, inafaa kukuwe na money in circulation. Inafaa it is a double pronged approach. Take money in circulation and reduce prices.
Mi kuna kitu moja ambayo ningependa kuambia. Hakuna kitu kibaya kama kuwa muongo alafu unaongoza watu unawafunza waongee uongo. Mheshimiwa huyu ambaye logistics ni rafiki yetu wa ndani, lakini anasema kwamba unga imeanguka na anajua kabisa unga iko juu mahali ambaye ilikuwa sijabadilika. Ya pili, wakati ile ambaye alikuwa anachukua utawala, mtawala mwenye akili huwa anaangalia mambo matatu. Ya kwanza ni health, security na vile ambayo anaweza kuinua economy.
Economy.
Sasa hii mambo ya security, kuna food security. Kwani wakati ile ambayo unaweka food security inaweka ya uweze kuweka chakula kwa store ili in case watu wakikosa chakula wafanye nini? Wachukue. Na huwa kama imetunzwa isiende nje. Yeye mwenyewe ni part of watu. Huyu Mheshimiwa Ruto ni part of watu wale ambao amekuwa akipeleka chakula nje. Kumbuka vizuri wakati alikuwa Minister of Agriculture, yeye mwenyewe alikuwa na scandal ya mambo ya chakula. Sawa sawa. Ya pili, uangalie kama ni mambo ya security. Hapa hivi uangalie sahii kuna kaunti kama nne ambaye mpaka Minister of Internal Security imebidi ameweka mpaka jeshi ndani. Wakaangalie, wapige watu wa raia wa ndani badala ya kuwa kwa boda, Kwa sababu hao wanajua wamekuwa shida kwa sababu ya wizi wa ng'ombe na wanaibiana kwa sababu ya shida. Hiyo ni kuonyesha kwamba hao watu wana starve na wakiwa katika utawala ya nani? Ya huyu bwana. Ukiangalia health, kila kitu yote imeharibika. Health imeharibika, education imeharibika, hii mambo ya nini security imeharibika, na hizo ndio vitu important tatu. Health nini, health, mambo ya security na education yote imeharibika. Amesema juzi watu hawana mambo ya nini ya education. Akisema hivyo walimu hawajalipwa, shule hakuna class, hakuna vitabu. Sasa hebu what kind of president is that one? Kwa hivyo according to me, hata hii story ambayo anasema ati amekata PAYE, that's pure lie and we know him. Na duniani ndugu yangu, ni afadhali uwe mwizi ama uwe muuaji kuliko kuwa mwongo, kwa sababu siku ile unaongea ukweli tunakuamini aje? Alisema mambo ya bottom up. Bottom up is not news in this country. Watu wa Equity walifanya bottom up.
But why is it not bottom up is not an issue in this country?
Yeah?
Unajua,
It was not an issue in this country kwa sababu according to me is not an issue. Kwa sababu sikiza, according to me it was not an issue.
Okay, take it there. Let me interrupt.
Kwa nini was not news? Kwa sababu watu wa Equity walipoanzia unajua ilikuwa ya Kikuyu na waka make sure kwamba wameteremka zile mbanga ambayo ilikuwa lazima uache kama 10,000 and above katika account, unaweza wacha 50 bob, na Equity ndio ilisababisha mpaka wakakuwa hivyo.
Yeah.
Leo Absa ile ambayo ilikuwa Barclays, Standard, Commercial na hali kadhalika, zote sasa inateremka mpaka wapi? Hiyo ilikuwa bottom up. Wale ambao walikuwa chini wote walikuwa juu wakaenda mpaka chini na story ikaisha.
Yes,
unajua nimesikiza ndugu yangu Legisi akizungumza maneno ya kwamba serikali inafanya kazi. Unajua shida ambayo niko nayo na Logistics na hao watu ambao ni wa two wanaunga mkono vitu ignorant. Wakati mwenzangu anasema serikali inafanya kazi, mimi nataka nikwambie rafiki yangu, unajua kwamba ukienda hospitali kwa sasa hutapata dawa. Una habari ya kwamba shule zetu capitation haijafika. Una habari ya kwamba kule Turkana kuna watu wanakufa njaa. Hiyo ni serikali unatueleza inafanya kazi. Sasa nataka nikukumbushe ya kwamba serikali ya Mheshimiwa William Ruto ndio serikali ya kwanza dunia mzima hapa Kenya kufanya wanafunzi wetu wakose pesa kwa shule. Ndio serikali ya kwanza madawa inakosekana kwa shule kwa zaidi, na ndio serikali ya kwanza kwa wizi katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo kama kuna kazi serikali inafanya basi ni kuibia wananchi wa Kenya, sio serikali ambayo inashughulikia mwananchi wa kawaida.
Tuende kwa hiyo issue ya Marjan tumalize.
Unajua mimi kama Mluhya chakula ikiwa nitakwambia chakula iko. Kwa hiyo nataka nikwambia kwamba unatuambia unga iko 150. How many people, my co-panelist ameuliza, how many people can afford that unga? Unga inaweza kuwa hata shilingi 10, somebody cannot afford.
Mr. Calvin, allow me to raise or shed light on some issues.
President, then,
And you give him more minutes because we have spoken, the three of
Exactly.
yeah.
us here.
Being in a position is very hectic. And it is culminated with back and forth. We have been there. In fact, the longest serving opposition chief is Otieno Logistics. I tell you for a fact. So these tantrums my able brothers are playing along, that my friend, I want to tell you, Calvin, that Kenya, from where I sit, is not a failed state. Kenya has not been even rated as a failed state. Kenya is not working with subsidy as those previous government have been doing. In fact, I imitate William Samoei Ruto's leadership. One is scrapped off subsidy. And now we are very free. Petroleum, there is no subsidy in the economic sector, food industry, where we have got millers and all the millers are not having now subsidy. Meaning, if the unga is retailing at 145, that one is the true economy that we have. That those days, Uhuru Kenyatta was operating on subsidy, whereby he was instigating that unga is 90. Yes, he was paying more than that, 240. And those things he was taking to his own account. I want to tell you for a fact, Mr. Calvin, what William Ruto is doing now, the president, the two presidents, Kibaki and Uhuru, failed to do in their 20 years in office.
What William Ruto has done with William Ruto from where I sit, William Samoei Ruto, is the only president that has taken innocent Kenyans, people of the lower pyramid, to State House.
What is he doing differently?
You saw them going to State House.
Kufanya nini? Kufanya nini?
Sasa, how does that
And in fact,
Sikiza, sikiza.
help other people who are at?
it helps, my friend, it is a robust
Mheshimiwa,
Naomba nimuulize swali.
cherry picking.
Naomba nimuulize.
William Ruto has done a tremendous, hold your horses, Mr.
Let me finish that point. Alafu.
Ganga. You are talking and I was really quiet, meaning I was digesting what you were saying.
Mheshimiwa,
In fact, the ratio is 3 to 1. Why are you so bitter, ladies and gentlemen? Gentlemen at large.
Unajua ni shameful.
I want to tell you, Mr. Calvin, the only president who has done a tremendous job in East and Central Africa, William Samoei Ruto, with some people following. Now he has instigated PAYE. My friend, I saw teachers celebrating that now hii hatutakatwa pesa, meaning pesa yote wataweka kwa mfuko yao. Policemen, hata saa hii nimetoka police station ya Muthaiga. We had a problem there. Policemen are now celebrating. I tell you for a fact, I have brothers and sisters who are working in a private sector, more so in kampuni ya Muhindi pale Chandaria, akifunga tishi, akitengeneza tishi. Saa hii amesema pesa yake anapata yo. That one is a call for celebration. And the economy of Kenya is always stabilized when innocent Kenyans have got money in their pocket.
Okay, hold it.
allow me,
So these fake shenanigans, my panelists are saying, are uncalled for.
Allow me, wacha nimuulize, nataka nimuulize tu swali.
allow me to correct
Say yours, you are not correcting me.
Namuuliza tu swali.
Let him ask that question.
Say yours.
Nasema hivi, kwa kweli Mheshimiwa Logistic ameongea vitu ambayo inakaa kama somehow ina make sense ukiwa kama hujaisikiza vizuri, lakini reality ni kwamba huyu mtu ile kitu amefanya ukweli ameongea ukweli. Kibaki na Uhuru, including Moi na nani, kwa sababu Uhuru within a duration of 10 years ndiye alikuwa na amekopa kitu ka 6 point something nini trillion, ile pesa ambayo alikuwa amekopa, lakini huyu within a duration of 3 years amekopa 4 trillion. Hiyo ni different, kwa sababu tumejua huyu ni conman kuliko ama president wengine, pure conman. Huyu ni tapeli mkuu kuliko, kusema hilo kweli. Kama huyu ingekuwa ni ugonjwa, kama kuwa conman ni ugonjwa, huyu angekuwa yako ICU. That's the reality. Kwa sababu within a duration of 3 years amekopa 4 trillion, hakuna kitu ambaye ametengenezwa. Huyu bwana mheshimiwa Logistic ndugu yetu kabisa, anasema kwamba walimu wanasherekea, hiyo pesa unaweza kuambiwa zimekatwa na haijakatwa. Ili uangalie hiyo kitu ambayo anazungumzia kwamba imekatwa, ameweka pesa ya ukatwa ya nyumba, nyumba ambayo hakuna ni hewa ya, anakuambia ametengeneza hii inaitwa nini, sha shu sha hii hiyo naye nimetika, alafu sasa nakwambia nimekuondolea hii, umeweka na hii mkono, alafu umetoa na hii mkono ingine hiyo.
It has not been implemented. Hold it there, Ganga. Yes, ask your question.
What I wanted to honorable member is simple. Umetuambia unga iko 160.
Yes.
When President Ruto was campaigning, the first thing he said, akiweka Biblia chini, unga ni 70. Umetuambia kitu kingine ya kwamba Kenyans are happy that is only President Ruto who has reached the low people and he has taken them to State House. So according to you, when someone goes to State House, like you when you visit State House, God benefit one.
It's a flat. That's obvious.
So tell me how,
That one has a house of
But during Uhuru, people are going to State House.
it will change him.
They were going.
Which people? Which people?
What I wanted to know
Is political party.
His kinsmen.
Political party members. This one was just political party members.
how is it visiting State House as a common mwananchi will change your life?
I tell you, many people went to State House and they came up with something. William Ruto mobilized youth to State House in every ward. They came up with cosmetic changes that we could see. In fact, I want to tell you, my friend, in this Kenya, we don't need to need rocket science to explain things. In fact, in Kenya today, the only thing that we want is a very minute thing attached to us. So William Ruto taking innocent youths, young Kenyans to State House, but giving them something to go and start life with is not bad, as opposed to those days when Uhuru Kenyatta only called his kinsmen.
Let me interject kidogo.
Then we, I think in summary I left, then we go to our next topic.
I've listened. Yes, I've listened to my brother very well. What this country needs is not delegations going to State House. Delegations used to go to State House during Moi's era.
People could go to State House from Western region to go and kneel for Moi and beg a road. People from Luo Nyanza could go, Akina Oloo Aringo and Dalmas Otieno could take a delegation to Kabarak Nakuru, to State House, to tell Moi, please, to kneel for Moi, give us a road. People could go from Mijikendas to go and kneel for Moi. We gave ourselves the 2010 Constitution to cure that disease of delegations going to State House. What this country needs is just a president who works in silence, a president who will invest in manufacturing, a president who will, I mean, a president who will give institutions their independence to work, and nobody will need to go to State House to kneel for the president. I would wish that my friend, Logistics, would advocate for a new Kenya where we are not taken back to Moi's era, delegations going to State House to Finally, let me finish on the issue of PAYE. As I had indicated when I started, everything that Ruto does has got a reverse for it. He does not just do anything. When Ruto said that when he calculated to look for votes by abolishing PAYE for people who earn 30,000 and below, he already had another option, how he's going to get that money. And what is the option? It is increasing VAT from 16% to 18% in Finance Bill 2020, 2026-2027. VAT has been increased from 16% to 18% in the budget that is going to be read by John Mbadi. So he's increasing in order to come up for this, for 1 year and 7 months only. Immediately after he is re-elected, God forbid, he will revert back. And that is why, to confirm to you that this is a political gimmick, this PAYE, why is it that the PAYE will not be read together, will not be included in the finance bill, in the National Assembly? It is being rushed to the National Assembly right now, next week. It is being taken as a bill, a separate bill, so that to cover, so that people can celebrate the removal of PAYE and forget about finance bill, which is coming. That is the calculation. Because if they were sincere, then let them include that bill of PAYE in the finance bill, which will be read by John Mbadi. Let them not rush it in front so that the finance bill can come later.
Okay.
I think Mr.
In summarize, I need just 30 seconds, each and everyone.
Calvin,
Let's just take 30 seconds.
In a summary, I'll not take more time. I want to talk to my senior Kiberenge that I'm talking to layman going to State House. I'm not talking about leaders going to State House. Layman like me, Otieno Logistics, who has no clear-cut agenda, going to State House. William Ruto taking us to State House. Not leaders like Oloo Aringo those days going to State House with his fake delegation to get money there. What William Ruto has done to us today, from where I sit, is to make sure that a common mwananchi is well versed with all gates of State House. That one is the beauty of it all. And he's not going there to eat rice only. He comes up to the ground with something. That one is a plus to William Ruto. Two, my brother, this thing that is disturbing us is giving us headache. At what William Ruto has done is doing it for political gimmick or political mileage.
Mileage.
William Ruto has seen that that PAYE is satisfied under certificate of urgency. That's why it is being read in the floor of the house in earnest before that bill Mr. Kiberenge is talking about. So we need to fix first thing first. That one is the bottom line.
Okay.
And William Ruto is the deal. Real deal. I'm a two-term gentleman.
Hold it. Take it on. 30 seconds.
Bottom line is that President Ruto is a liar. President Ruto cannot keep his word. I just want to tell the people of Kenya truth that if that bill will go to, of course, that bill will go to Parliament, and Parliament will pass what stamp it as usual.
And we'll be told that now there's no way you are going to pay tax. But I want to tell the people of Kenya that if you make a mistake selecting President Ruto 2027, that bill will be taken back to the parliament. The same bill will be repealed and you'll be told now you have to pay the tax. And I'll give you a good example. President Ruto, when he was campaigning, he was against the dynasty. And then after when he was elected, what did he do? He ran to Raila Odinga. He ran to Uhuru Kenyatta. He ran to Gideon Moi. The same people he said that these are dynasties. So it tells you the kind of a person we are dealing with. That is a liar, and I cannot even want Kenyan people to listen to such a liar.
Okay. Yes, Mr.
What I would like to say, and I want to maintain and insist that the scrapping of PAYE on for people who earn 30,000 and below, and the 25% for people who earn from 30 to 50,000. For me, I maintain it is a political gimmick, because when people protested in 2024 demonstrations about taxes, that was the right time for the president to intervene and move. He never did it. But this is the timing of this removal is because of the election of 2027. But what I would like to ask Kenyans, because yeah,
So you are trying to tell us that Ruto is looking for a sympathy vote.
yes, votes. It is clear. You have seen it.
Normal narrative.
Yeah. He's announcing it in political rallies. Even today, he has announced. You see, if you want to know it is politics, he's announced it in political rallies everywhere he goes. Nimetoa hiyo PAYE, nimetoa, nimetoa. That is campaign. And I want to tell because my friend Logistics has say people are celebrating, the people who have a payslip of 30,000 are celebrating police, whatever, whatever. I want to tell those people, if they are looking this, if they are watching, I want to tell them, this bill is being taken to parliament next week. John Mbadi is taking it to parliament. When public participation on the bill comes up, you the beneficiaries, and I will personally even do that myself. Let us go and do public participation, and let us tell them to add a clause at the end of that bill. And that clause should read like this, that this bill will be reviewed in 2032, so that they do not change it immediately after election.
Okay.
Yes.
Yes, Mr.
Okay, mimi ile kitu ambayo mimi ningependa kuwaambia ni kwamba Wakenya tafadhali mjaribu kuepukana hiyo mambo, kwa sababu kitu ya kwanza, hii story ambayo nawaambia nawapatia na hii mkono na natoa na hii mkono mwingine, hiyo ni ya kwanza.
Ganga, in 30 seconds.
Neno la pili ambayo ningependa kuambia kwamba tujaribu kile ambayo tunaweza kuepukana naye ni hii story ambayo mtu anakuambia kwamba anakualika State House. Hii ya State House, kuitwa State House, nina watu ambao wametoka kwetu, walitoka nyumbani wakakuja wakiwa wamealikwa na UDA jana, si siku ambayo ya zamani, jana mtu amelipa ame delegate ame apply na 2000.
Delegate. Ni aspirants. Delegation.
Ame apply na 2000. After ku apply na 2000 ameingia ngari kutoka nyumbani mpaka hapa na more than 1000 200 from the 3000.
Aka. Akapewa 5,000.
Unasikia? Amekuja hapa amepewa 5000. Sasa alikuwa anakuja.
Hiyo ilikuwa ni ya siasa. Those ones were aspirants.
Sikiza, sikiza, wacha nikwambie. Hiyo State House ni State House, kwani kwa nyumba nyingine?
Hiyo,
Ya pili, allow me to finish kwa sababu nimekusubiri hata ukaongea.
yes. Sawa.
Nikuambie ukweli, hao huyu bwana ambaye hii kitu ambaye anayefanya, unajuanga kitu kimeisha market. Wakati ile ambayo atakayepata linazungushwa barabarani. Nguo ambayo alikuwa kwa duka kwa shelf imetolewa kaanikwa barabarani inaimbiwa mbao mbao. Ni kwa sababu imejua kabisa imekosa market.
Okay.
Ukweli huu mzee kila mtu ameshaelewa is the glad liar on global heart.
Okay.
That's the reality. Mimi sina ubaya naye, lakini asiyosikia la mguu, Wakenya nawaambia, asiyosikia la mguu huvunjika guu, kwa sababu naona hatari mbele. Kama vile nilikuwa niwaambia kwamba huyu bwana akiingia mtahangaika mpaka mregret, na sasa hivi mmehangaika. Kwa hivyo tafadhali ninawaambia basi fanyeni kama Waislamu, awatenganishe naye kwa sababu is a great liar in global world.
Okay. Now you've heard, asiyesikia la mkuu vunjika guu. Tuachie hapo. Tunaingia katika mjadala wa pili. Tutakuwa kuzungumzia kuhusu Marmja, the IEBC, the ICT Commission, the IEBC CEO who resigned he said before his term get off.
Logistic, unaona kama huyu commissioner ule alijiachisha kazi, ako na maana kweli kujiachisha saizi?
In fact, from where I sit, Marjan Majan, as his name suggests, his being in office is long overdue. That person did for us bad things those days when he was in IEBC team with that mwenda zake
Chebukati?
So Marjan hata angekuwa ameshaenda na Chebukati those days, but all said and done, ameenda. What I know, Mr. Calvin, is that William Ruto is fixing.
Rudia tu hapo.
Ya, nimesema hizo three options. Mimi Wakenya, kuna Wakenya ambao bado wanajiuliza, bado hakuna Wakenya wanasherehekea kuresign kwa huyu jamaa, because knowing Kenya, kitu ya kwanza mtu kuresign Kenya ni ngumu, ni ngumu. Na hii resignation, this resignation and logistics, you will agree with me, this one must go in the Guinness Book of Records, and it must be the ninth wonder of the world after the migration of the wildebeest, because nobody resigns in Kenya.
Exactly.
Yes, it is too unusual somebody to resign in Kenya.
Not unusual.
So we are reading too much in this resignation. We are still studying it. We are still dissecting it to understand how can somebody resign in Kenya. Even Chiloba never resigned. He was a CEO at IEBC. He never resigned.
Even Oswago
Yes, even Oswago never resigned.
So
They totally refused.
Control, killed.
Tulimwaga damu.
face
Tukitaka Oswago resign akakataa, hakuresign. Tulimwaga damu Chiloba.
Kiloba pale.
Tukitaka resign mpaka ikabidi watengeneze deal wapatie Chiloba mshahara ya contract yake yote ndio aondoke, ndio akatoka. But this one has resigned, we don't know the circumstances. So that's why I'm saying there are three options. As we still wait to know why exactly he has resigned, we are allowed to speculate. And my speculation is that there are three options. He could have resigned because of the pressure from the united opposition. The united opposition visited the commissioners led by Kalonzo Musyoka. Number two, he could have resigned because it is a game being played by Ruto. He wants to replace him with another CEO because now the opposition knows more about who, no, knows more about Hussein Marjan.
Ni Marjan.
So it could a game, wewe ondoka, ulipwe pesa yako ya ile, his term was ending in March next year. Ulipwe pesa yako yote, ondoka tu useme umeresign, tuweke mtu mwingine ambaye atafanya kazi yenye ulikuwa unafaa. It could be that. Number three and the last one, it could be kwa sababu Ruto ameshaweka demand, atapiga opposition na kura ya 3 million margin. Eh? So it could be ameambia Marjan, kuanzia saa hizi uanze kushughulika, ujue vile nitapata kura milioni 3 3, ucheze mchezo hapo. And Marjan could have seen it and resigned under such pressure. Ameona, hey, hii uchaguzi inakuja, nitapata wapi 3 million? Badala ya kungoja kifo, acha nito. Yeah. That is my
Yes, take it on.
Mimi ile kitu ambayo ningewaambia kwamba mimi ni mcha Mungu na nimesoma Biblia kwa sababu mimi nimezaliwa nikiwa Mkristiano na nikasilimu. Wakati nilikuwa nasoma Biblia nikiwa mdogo, nikienda kanisa na wazazi wangu, niliona mahali ambayo alikuwa ameandikwa kwenye kitabu ya Matendo ya Mitume ya 5 kuanzia mstari 25, ile ambaye anazungumzia mambo ya Anania na mke wake Safira. Baada ya kuongea uongo walikufa kwa sababu ya uongo. Wakati ambaye nilisilimu mpaka 1987 huko, nikakuwa Muislamu, nilisikia dini ambaye alizungumzia kuhusu uongo ambaye Mtume Muhammad alisema Muislamu anaweza ua, anaweza iba, anaweza sini, lakini hawezi kuongea nini? Uongo. Marjan yeye mwenyewe ni mwongo. Kwa hivyo dunia iwezi kumuona akiwa na maana na mbingu iwezi kumuona akiwa na maana. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kubaliana na Marjan kwamba amefanya namna gani, kwa sababu vitu zote ambaye amefanya wakati ambaye amekuwa CEO ama director wa IEBC. Kwa hivyo on my side I believe kwamba hii yake ni uongo, amefanya kufanya abracadabra, akaambiwa resign, alafu akatoka akasema nimeresign, na yeye si kwamba ameresign, amefutwa kazi. Akaambiwa either uresign ama nikuweke ndani. Sasa akaamua basi wacha nifanye nini, ni resign.
Design.
Kwa sababu mkubwa yake ni wa ukora namna hiyo, na yeye mwenyewe anataka ukora.
Okay.
Kwa hivyo the only way wanaweza fanya, ukikumbuka ile mambo ambayo alikuwa walifanya na mheshimiwa late, mimi siwezi sema nilimheshimu kwa sababu maombi yangu nilikuwa nataka kwanza ateseke na akufe. Huyu
Chebukati.
Chebukati kwa matendo aliyotenda, niliambia Mwenyezi Mungu tafadhali tuondolee ushetani kabisa, na Mungu akanisikia na akamuondoa. Kwanza akateseka, alafu akakufa. Sasa hata tulikuwa nasema Mungu tafadhali tuondolee hata huyo Almarijani, kwa sababu hata yeye ni problem, kwa sababu ni part of problem.
Marjan.
Wakati ile ambaye sisi Waislamu, mimi ni Muislamu mwenzake, lakini mimi nashindwa hata hii jina, kwa nini asibadilishe ajiite majina mengine, lakini atoe hii ya Hussein kwa sababu inaibisha dini. Huyu bwana mambo yake ile ambayo amefanya, hakuna kitu yake ambayo tunaweza kubaliana naye. Akituambia kama anaweza danganya uchaguzi umeenda namna gani, hawezi elezea, including hii ya juzi
Finally.
anasema hii by election alisema imeenda vizuri, na anaona kabisa hii ilienda vibaya kabisa.
Hii by election.
Alikuwa anajua huyu Karizi ameshinda na huyu jamaa anaitwa Panyako ameshinda, na anasema hao walishinda. Ukweli mtu kama huyu unaweza kumwamini aje? Sasa hivi akituambia kwamba ame resign, tutakubali aje? Ninajua on my side I believe kwamba because he's a liar, I believe aliambiwa mambo ni mawili, utoke hapo ama nikutoe. Unaona aje? Akasema wacha nikatangaze mimi nimeresign. Umeresign na hii mambo yote mabaya umefanya.
Yes, logistics.
Shukrani.
So I would like to shed light a little bit on my senior Kiberenge. Kiberenge says that maybe the pressure might come from United Opposition. United Opposition has no any pressure. That of opposition is a shell. In fact, you can say that maybe it was abracadabra like the way my brother said, but United Opposition has not staged even a single or a quarter pressure that can be exerted to a CEO of a commission to go home. And you know how we normally exert pressure, and that pressure for it to yield, many people might have died alongside. So matters of united opposition, I tell you currently from where I sit, there is no united opposition that can make even a teacher to leave his office. Even a P1 teacher, united opposition cannot send away. So Marjan is the hogwash. It was just a William Ruto way of fixing.
So you have eliminated one of my options, though they remain two now.
Exactly. Exactly.
Yeah.
So the second one, and
So and what I want to tell you is this: just look at the days coming ahead. Watch very carefully. Ukisikia siku utasikia tu Marjan amekuwa appointed na Ruto kazi fulani, ilikuwa game. Just know it. I can assure you.
And I know it is same. I'm with you there. Marjan slept in the same bed with William Ruto, and now being that I'm supporting William Ruto, William Ruto should do those things thoroughly, and I support him.
And let me and logistics,
but will affect you also.
No problem.
logistics. You are my friend, and let me warn you first. Let me warn you. Your excitement is premature. Do you know why I'm telling you?
Yes.
It is we have one year and 7 months to an election. You are still to sit down and negotiate for a coalition. You don't know whether you will succeed. So don't be excited right now. Don't conclude.
Is that an option?
No, he might find himself on my side again. Yeah, because there is a problem. And that problem, there is a rupture. There is silent murmuring with the bitterness within the ODM about what happened at State House, the aspirants.
Yeah, that's that
655 aspirants in the history of the Republic of Kenya, in our history, 655 aspirants from Luo Nyanza region, UDA aspirants came to State House.
has never.
And people are not happy in ODM. People are not happy.
But I want to answer you because that one falls squarely to us.
655. Yes.
We have been having those aspirants. In fact, not even on UDA.
No, no, no.
No, it has never.
We have been having those aspirants standing, but the wave will come. Even to the recently concluded by-election, the aspirants were there.
In fact, the aspirant of UDA camouflaged to be independent candidate. So, Mister, the only thing that we have is where we are going to sit and negotiate for position is when rapture can come. And politics has got back and forth.
But
Those ones are the eventual has been
No, on the negotiation,
administration,
Yes.
kidogo tu, 1 minute, 1 minute. On negotiation, there is nothing you are going to negotiate.
Mr. Oburu said it.
Yes. No, wait, wait. Just, you are my friend. And this one I'll discuss with you even out of camera because you are my friend.
Yes.
There is nothing you are going to do. Oburu has already announced and declared that ODM currently is not qualified for a president, for a deputy president.
To negotiate.
What are you going to negotiate?
I want to correct you a little bit.
Yeah.
You don't, I'm a chairman of ODM. I want to tell you those ones were the aspirations of Oburu at that time. We are going to sit as a national delegates conference.
Good.
Probably it will be called sooner or later.
You are going to elect your leader on December.
Not to elect a leader, but we are going to give Oburu our direction. You cannot go hell-bent to a negotiation when you have conceded to everything.
Everything. Yeah.
So Oburu stands to be corrected. And we are going to correct Oburu in totality.
On that point, I agree with you. Yes.
Mimi
If we don't go for presidency, we are going for the deputy president.
Yeah.
Yeah.
Because we are the majority. Kindiki will come with nothing.
Yeah.
And William Ruto should know this one is a mainstream media of our brother Calvin.
Yeah.
Tell them that Oburu, we will correct you in broad daylight, not at night. Those ones were your sentiments and your aspirations.
Okay, let Ganga finish something.
Wacha niwafahamishe neno ambaye neno mbili tu ambaye na ndio namaliza naye mimi.
Tumaliza haraka.
Mimi nawaambia hivi, njaa ni mbaya. Njaa ni mbaya ambaye ile iko na watu mandugu zangu kutoka Nyanza ambaye wanafikiria labda Ruto atawasaidia, ambaye tunasemanga kwa lugha nyingine tunasema kwamba njaa ni mbaya ambayo husababisha mpaka nguruwe inakula mtoto wake bila kupenda kwa sababu ya njaa. Hii njaa imekuwa too much, na kwa sababu ya njaa, instead wafikirie mahali ambapo tulikuwa naenda, wameenda kudanganywa, waambiwa mahali ambapo tulikuwa naelekea Canaan na mahali Musa ametuacha akaanza kufa kwa mlima tukielekea Canaan, wamegeuzwa kwa sababu ya njaa, tuelekee Singapore, wakasahau hiyo tulikuwa naenda wapi. Neno la pili, ningependa waelewe hivi, hakuna kitu ambaye inaitwa ODM ambaye inatengenezwa na Ruto ama sponsored by Ruto. Hata yeye mwenyewe anajua kabisa kazi yake ni kusambaratisha ODM. Na ndiposa unaona wale ambayo tuko ODM na haina shida, wacha izime, tutaiwacha tena.
Haya, Ganga,
Yes, mimi nasema hivi, njaa ndugu zanguni ni mbaya ambaye unasababisha nguruwe akule watoto wake kwa sababu ya njaa.
tumalizie.
Njaa ilisababisha mpaka mheshimiwa mtu alikuwa anaitwa Esau wa Biblia apeane urithi wake kwa sababu ya njaa. Tafadhali watu mandugu zangu wa kutoka Luo Nyanza, tumekaa muda mrefu tukiwa tunaelekea Canaan, na Musa ambaye tunaamini kwamba alikuwa Raila alituacha kwa milima ya Maovu akaenda, na tunastahili kuendelea mahali ambapo, lakini si kubadilika kwa sababu ya njaa tumewekwa Singapore. Hiyo ni ujinga wa hali ya juu. Tafadhali hiyo tuondokee. Ya pili, nataka kuambia hivi, hakuna chochote muongo anaweza kukuambia. Unaweza ambiwa vitu na vitu ambaye hasifai. Nataka kuelezea jambo ambaye ni ya kushangaza. Katika ODM ilikuwa na debut wakati wa Raila, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, alikuwa na deputy watatu. Huyu ni Abdul Nasiri, Abdulsamad Nasiri, Abdulsamad Nasiri ambaye ni governor 001.
Sumar Nasir, Simba Arati
Kuna Simba Arati ambaye ni wa Kisii na kuna Osotsi ambaye ni wa Vihiga.
na watoto.
Hao ambaye magavana wawili na senator, si ni kweli? Je, kwa nini wakati ambaye ameaga unaenda kutuletea Noah huyo mwekee hapo tuambie ati huyu ni ndugu ya huyu? Kwani ilikuwa story ya nyumbani? Nawaambia hivi, ODM is not family affairs. Kama ni mambo ya urithi ya Odinga family waweke nje Oburu na wafanye mambo zao, lakini nikwambie ukweli, amini usiamini, vile ambaye najua Wajaluo, nimefanya kazi nao more than 25 years na nawajua very well. Watapiga kelele, wazunguke kelele, waende hiyo State House kama vile walikuwa huko jana 600 something, maspira 600 something, wataenda hapo wakule pesa, but kura kama wakati wa Raila walikuwa wanapiga wakiwa mpiga wengi kabisa 68%, wakiwa wametoka wengi kabisa.
Huyu rais nani, huyu Mheshimiwa Kasongo watampatia 2%. Mungu awabariki na msubiri, mtaona kama unabii. Asanteni.
Yes. Asante sana. Kwanza nitaongea maneno mawili.
Umeniruka.
Jambo la kwanza ninataka kumjibu ndugu yangu Logistics.
Oh, alafu narudi.
Amesema kwamba opposition ni rubbish. Nataka nimwambia kwamba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka sio rubbish. Huyu ni mtu ametembea na Mheshimiwa Raila Odinga zaidi ya miaka 15. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni mtu ambaye amekuwa na Mheshimiwa Ruto mpaka Ruto akaingia State House. Mheshimiwa Muturi sema amekuwa Attorney General. Sasa hao sio watu ambao wewe na amekuwa speaker.
Amekuwa speaker, amekuwa CS wa Ruto.
Hao sio watu ambayo unaweza sema kwamba they are rubbish. Hiyo ni mambo ambayo unafaa uelewe ya kwamba umekosea na unafaa kuomba nchi ya Kenya msamaha na kuomba opposition leader msamaha. Jambo la pili, nataka kuuliza opposition leaders ya kwamba wasisherekee tu kwa sababu Marjan ameenda nyumbani. Mimi nataka niwaambie waweke more pressure kwa hiyo secretariat yote ili iweze kuenda nyumbani, ifanyiwe marekebisho ili tuwe sure ya kwamba tutakuwa na uchaguzi ambao utakuwa uhuru na haki. Na kabisa nataka kuuliza Wakenya wote ya kwamba tukubaliane 2027 William Ruto aende nyumbani.
Okay, yes, Kiberenge.
Mimi, I want to finish by saying this. I want to urge Kenyans, especially Kenyans with a payslip, who are being taxed pay as you earn. I want to tell them that accept the offer you have been given by Ruto, the removal of PAYE tax on your payslips. Accept it. It is your right. Ruto is not doing you any favor. Ruto is not doing them any favor. It is your right. You must not be overtaxed. But please, you must know that this is a game for 2027. It is a game to lure you to vote for him in 2027. Because there are 3.5 million Kenyans who are on payslip. And Ruto is looking on that voting block, 3.5 million. So take it, but please, you have a moral duty to vote Ruto out in 2027 so that we can have a Kibaki moment in 2027. We can have a president who is working in silence, but we can see the actions. We are tired of the noise. We are tired of shedding blood. We want a break from the noise, from shedding blood. We want a break. We want a president who will perform and who will deliver to Kenyans in silence. Let the actions speak for the president. So please, 2027, you have a patriotic duty, and it is a calling to vote out Ruto in 2027. Thank you.
Okay, Mr. Logistics.
Thank you very much, my senior Kiberenge, for trying to align yourself with opposition. I want to tell Mr. Ganga that not that sisi Wajaluo ni walafi ama njaa inatuuma. You know very well, very well that the reason why we helped William Ruto during in time when Raila Amolo Odinga was alive, we were taken to the government of William Ruto by Raila Amolo Odinga. So there is no any home in Luo Nyanza that has served as compared to those people of Eastern, the Lower Eastern, not to mention the sub-tribe, not to mention. So mambo na njaa, wachana nayo. This one is about politics and politics of interest.
Nasema kwenu ndio kuna njaa.
Our interest now is that we take William Ruto is the now person who will take us to Canaan through Singapore. There is no problem with that, ladies and gentlemen. Canaan en route Singapore. Canaan we are going, but en route Singapore.
Ruto is taking us to Somalia. To Somalia.
And the beauty of it all,
Logistic bwana, ogopa ogopa.
Mr. Senior, the beauty of it all, we have seen. So when I heard this, my brother, castigating Otieno Logistics, that they have said that opposition have no capacity to shake government, is a reality on these corridors of justice or corridors of Maandamano. I heard that Gachagua threatening that he will have Maandamano. I tell you for a fact, that one is a hogwash. In fact, I tell you for a fact, Marjan Hussein did not resign By virtue that opposition chiefs piled pressure. That one was a political game played in State House for us to stabilize IEBC, and we have stabilized it. And in fact, opposition members, these people who are here, tie your belt. You are going to face the wrath of William Samoei Ruto in 2027. And with us, we are there. I heard the Kiberenge say, no, not Kiberenge, but
Ganga.
our able professor from
Is that
saying that we are going to give William Ruto 2%. I tell you that's a lie. Our votes were being cut off by the system of the Kikuyu up here. Kura yetu imekuwa ikinyongwa hapa. You will see our votes this time round. You will see the votes of Western. In fact, gone are the days that you will see Mzee Hayati Jomo Kenyatta waking up from KICC to go and vote in Gatundu.
No, don't talk about it.
In fact, the votes of Gema people will be reduced to power zero. I tell you for a fact.
How is it going to be reduced?
That one you can go to the bank and say, those ones are always inflated votes. Kura ya watu wa Central hapa ikwagi kura. Kura zetu you will see them. I tell you, Mr. Ganga, you are going to see a 98.9% to William Ruto in the ballot.
Okay,
Believe me, you. Thank you.
And the logistics? I will believe you. I will believe you when Ruto will have to compensate for the teeth that you lost, for these teeth that you lost on demonstrations. I was with you when you lost those teeth, and I almost received a bullet in demonstrations. Where I was with you.
We are looking forward. We are looking forward to that.
Malizia, malizia bwana Ken.
Okay. I think you've heard them. This is Global News, where you get the real story, the real what is happening across the board. We will bring you the next session. I'll meet my friend Aria. These are the leaders of today, and they are going to vie in various positions. If you get them somewhere, vote for them. Thank you, Mr. Logistics.
Thank you very much, Calvin. Thank you.
Thank you, Mheshimiwa. Thank you.
Thank you so much for hosting us.
Thank you. Thank you.
Yeah.
Take it back, return on, subscribe, follow, and share it. Thank you.
Thank you. Top notch.
Tumemaliza. We, Ndina.
Nothing.